Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na fedha ambazo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa Mohamed Dewji Mo alitakiwa aziweke katika akaunti ya Simba ni bilioni 20 ambazo mpaka sasa hivi tunavyoongea kiongozi huyo hajaweza kuziweka fedha hizo katika akaunti ya Simba, na tunaona baadhi ya mashabiki na wachambuzi wa soka nchini wakizungumzia sakata hilo na kusema kwamba huenda Mohamed Dewji anaidhulumu Simba kwa sababu yuko pale na hajachangia kitu chochote. Sasa unavyoambiwa, tulimshuhudia Mohamed yeye mwenyewe katika moja ya mikutano yake na waandishi wa habari siku chache zilizopita, aliweza kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha asiweke fedha hizo ni tume ya ushindani inayofahamika kwa jina la FCC, yani Fair Competition Commission, ndiyo inayomkwamisha asiweke fedha hizo katika akaunti ya Simba. Hebu tukujikumbushe kwanza kidogo kuhusiana na hizo bilioni 20. Fahamike Mohamed Dewji mwaka 2016 aliweza kuulizwa kuhusiana na hizo bilioni 20 kwa nini haziweki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Alisema hivi, bilioni 20 ni hela nyingi sana, hata mwenzangu wananiuliza nimekuwa mwenda wazimu au? Hayo ni maneno ya Mohamed Dewji mwaka 2016. Lakini mwaka 2019 Mohamed Dewji aliweza tena kuulizwa swali hilo hilo kwamba kwa nini bilioni 20 haziweki katika akaunti ya Simba. Akajibu hivi swali la mwandishi wa habari kuhusu bilioni 20 na kusema kwa nini hajaziweka hadi kipindi hicho. Mo alimjibu bilioni 20, it is not jokes my friend, inaweza kufungua hata benki. Yani akimaanisha kwamba bilioni 20 sio pesa ndogo, anaweza kufungua hata benki. Na mwaka 2020, mwaka huu tumeshuhudia tena aliweza kuulizwa kuhusiana na hizo bilioni 20 na majibu yalikuwa hivi: Simba kwangu sio biashara bali ni familia kwanza. Mapenzi yangu kwa Simba hayapimiki kwa fedha, hivyo ni watoe hofu kuhusu bilioni 20. Huu ni mwaka 2020 ambapo Mohamed Dewji aliweza kuzungumzia kuhusiana na fedha hizo. Sasa unaambiwa tume ya ushindani FCC, yani Fair Competition Commission, imetoa maelezo kuwa haijakwamisha mchakato wa mabadiliko ya Simba Sports kama ilivyoripotiwa na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, bali ilisitisha kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutaka ufafanuzi kutoka kwa Simba Sports Club ni utaratibu gani wametumia kumpata CEO wa klabu. Unavyoambiwa juzi kwenye mkutano Mohamed Dewji, Mohamed na waandishi wa habari alisema amekuwa mvumilivu kuhusu suala la mchakato wa mabadiliko na wao kama Simba Sports wamekamilisha kila kitu ila FCC ndiyo bado hawajakamilisha. Sasa unavyoambiwa siku ya leo tumeona Fair Competition Commissioner, yani FCC wameweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa hiyo inasema hivi, wametoa barua kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika taarifa kwa umma: uchunguzi juu ya mchakato wa kubadili mifumo wa uendeshaji transformation wa klabu ya Simba kutoka wanachama kwenda kwenye umiliki wa hisa ya kampuni. Yani hapa ni kwamba Simba kwa sasa inamilikiwa na wanachama wa Simba, yani wale wapenzi wa Simba ndio wanamilika. Sasa kuna mchakato inabidi klabu hiyo itoke kumilikiwa na wanachama, yani isiwe inajiendesha kwa fedha za wanachama, bali iendeshwe na fedha za mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji. Sasa FCC wamekuja na majibu. Unavyoambiwa imetolewa chini ya kanuni ya 10 kifungu cha 9 ya kanuni za ushindani wa mwaka 2018. Unavyoambiwa barua inasema hivi: Tume ya Ushindani, tume au FCC ni taasisi ya serikali inayoundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003. Sheria ya ushindani ili kusajilisha na kulinda ushindani wa kibiashara na kuwalinda walaji dhidi ya mienendo isiyo ya haki na ya kupotosha. Tume inapenda kuwafahamisha wadau wa michezo na umma wa Tanzania kuwa imefuatilia taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya soka Simba Bwana Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti la Alhamis tarehe 24 Septemba 2020 lenye kichwa Cha habari la hiyo gazeti Manara, nitawashangaa Mo Dewji asipoweka pesa. Taarifa hiyo inasema pamoja na mambo mengine kwamba FCC inachelewesha mchakato wa uwekezaji ndani ya timu ya Simba Transformation. Aidha, tume ilifuatilia pia taarifa Bwana Mohamed Dewji alipokuwa akiongea na vyombo vya habari tarehe 15 Novemba 2020 na kusema kwamba michakato umekwama kutokana na FCC. Sasa tume inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. Mnamo tarehe 24 Aprili mwaka 2019, tume ilipokea ombi kutoka kwa Simba Sports Club Company Limited la kupatiwa mwongozo wa kisheria chini ya sheria ya ushindani kuhusu namna ya shughulika mchakato wa mabadiliko transformation ya klabu ya Simba unaohusisha kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited na Mo Simba Company Limited na Simba Sports Club Company Limited na klabu ya Simba wa dawa. Umeona? Kifungu cha pili kinasema hivi: kufuatia ombi tajwa hapo juu, tume ilifanyia vikao viwili baina ya Simba Sports Club Company Limited hadi tarehe 24 Julai 2020 ambapo wadawa walionekana kuelewa mwongozo wa kisheria na kuahidi kutekeleza kama walivyoelekezwa na tume. Baada ya ukimya wa muda mrefu wadawa, mnamo tarehe 4 Oktoba 2019 tume iliutoa mwongozo wake kama ilivyoombwa na wadawa kwa maandishi. Wadawa walitegemewa kwa mujibu wa sheria wangejitathmini wenyewe self assessment na kuleta maombi husika kwa tume kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria yaliyomo kwenye mwongozo wa tume. Hata hivyo, kifungu cha tatu hiki, hata hivyo katika ufuatiliaji wake wa kila siku tume ilibaini viashiria kuwa Simba Sports Club, klabu ya Simba, inaongozwa na Simba Sports Club Company Limited chini ya uwenyekiti wa Bwana Mohamed Dewji kabla ya wadawa hawajawakilisha maombi yao ya mwongozo major application mbele ya tume. Kitendo hiki kwa mujibu wa mwenendo wa uchunguzi wa masuala ya ushindani na kinaashiria cha uvunjifu wa kifungu cha 11 kifungu cha 11 kifungu cha pili cha sheria ya ushindani. Hivyo mnamo tarehe 23 Januari mwaka 2020 tume ilianzisha uchunguzi investigation juu ya jambo hili kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Wakati uchunguzi unaendelea, mnamo tarehe 23 Julai 2020 tume ilipokea maombi ya muungano wa makampuni Merger Application kutoka wadawa wakijulisha tume nia yao kuichukua klabu ya Simba na kuendesha kama kampuni chini ya kampuni mpya walioanzisha Simba Sports Club Company Limited. Kifungu cha tano, tume ilifanyia uchambuzi wa maombi hayo na mnamo tarehe 30 Julai 2020 tume iliwajulisha wadawa kwamba taarifa walizowasilisha mbele ya tume hazikukizi matakwa ya sheria ya ushindani na hivyo kuwataka wawasilishe taarifa husika ili mchakato wa uchambuzi uendelee. Kifungu cha sita kinasema hivi: mnamo tarehe 13 Oktoba mwaka 2020, yani mwezi uliopita, tume ilisitisha kwa muda mchakato wa uchambuzi wa maombi ya muungano wa kampuni Merger Application na kuwajulisha wadawa madhumuni ya kusitisha huo ni kupata taarifa na ufafanuzi zaidi kutoka kwa wadawa na wadau wengine. Kwa mfano, taarifa zilizoombwa na tume kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ni pamoja na A, ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu, Chief Executive Officer, na yani hapa ni CEO. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka CEO wa Simba alichaguliwaje, wa klabu ya Simba kabla ya uwekezaji kufanyika. B, kiasi halisi ambacho mwekezaji Bwana Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko ulioko kati ya kiasi kilichotajwa kwenye mkataba wa makubaliano Memorandum of Understanding na kile kinachotajwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kifungu cha saba, hadi tarehe 18 Novemba uongozi wa klabu ya Simba haujakamilisha uwasilishaji wa taarifa, nyaraka pamoja na ufafanuzi wa masuala hayo na mengine kadha wa kadha. Tume inapenda kutaarifu umma kwa Ucheleweshaji wa mchakato transformation wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba unatokana na mwitikio hafifu wa kampuni ya Simba Sports Club Limited na kuwasilisha taarifa kamilifu na kwa wakati mbele ya tume kati kufanikisha uchunguzi tajwa hapo juu. Na kifungu cha mwisho cha 9 kinasema tume haihusiki na ucheleweshaji wa mchakato kama ilivyoelezwa na viongozi wa timu ya Simba hapo juu, bali ilitekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na mkurugenzi mkuu Tume ya Ushindani tarehe 18 Novemba mwaka 2020, kwamba unavyoambiwa kwa sasa tume wameweza kukanusha zile taarifa zilizokuwa zinasema kwamba wao ndio wanakwamisha masuala ya uwekezaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Basi tume hiyo wameweza kukanusha na kusema kwamba wao hawahusiki na hawakwamishi kitu chochote, bali Mohamed Dewji anatakiwa aweke mpunga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kutoka kwa upande wako, je, kutokana na ishu hii ya Mohamed Dewji, yani mwekezaji wa klabu ya soka Simba, kuchelewesha hizo bilioni 20 katika lile fungu la Simba, ambapo ndizo pesa tajwa ambazo alisema ataweka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tuambie unaongelea vipi sakata hili? Je, ni janja janja ama ni nini? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.